Ugonjwa wa COVID-19 bado unaendelea kuisumbua ligi kuu soka Uingereza, kwa sababu pia kuna baadhi ya michezo iliwahi kuhairishwa kutokana na klabu ya Manchester City kuwa na idadi kubwa ya waathirika. Hata mchezo wa Fulham pia uliwahi kuhairishwa katika raundi iliyopita kutokana na janga hili la virusi vya corona, kwa kuonekana kuna baadhi ya wafanyakazi pia na wachezaji wamekutwa na asilimia kubwa wapo na maambukizi ya virusi vya corona. Bado EPL ipo katika changamoto kubwa ukizingatia kwamba ligi inaendelea, lakini kila raundi wanahakikisha kwamba wanasoka wote na wafanyakazi wote wa club wanapimwa ili kujua kuna asilimia ngapi ya waathirika, mchezo uchezeke au la. Lakini pia kwa mashabiki kuruhusiwa kuingia uwanjani, sio kila mchezo wa EPL mashabiki wanaruhusiwa, hapana. Kuna baadhi ya michezo kila wiki inaruhusiwa kuingiza mashabiki, lakini hii pia ni kuendelea kujikinga na janga hili la virusi vya corona. Ligi nyingine bado watu wanaendelea na maisha kama kawaida, licha ya kuwa wanaendelea kuchukua tahadhari, lakini kwenye ligi ya Uingereza kumeonekana bado hii changamoto ipo kwa asilimia kubwa. Sasa nina story hapa, raundi ya mwisho ya vipimo vya COVID-19 kwenye ligi kuu soka Uingereza kumepatikana waathirika 36, lakini hawakuweza kuorodheshwa kwa majina yao hapa, na lakini pia hawakuorodheshwa kwamba ni nani, ni wachezaji wangapi, ni viongozi wangapi, ni makocha wangapi, ila tu inabidi ufahamu kwamba kuna 36 new positive test